Wala yakbalu shahadata aduwin ala aduwihi, na wala haukubaliki ushahidi wa adui ala aduwihi, kumwangamiza adui wake. Hawa ni maadui wawili, yule anayetaka kutoa ushahidi na huyu ambaye ndiyo mwenye kulalama, kafanyiwa hivi, kafanyiwa hivi, kafanyiwa hivi. Halafu yule mwenzake akawa yeye kamleta shahidi, lakini shahidi yule akawa yeye ni adui wa yule ambaye mwenye jambo hili. Basi ushahidi huu wa adui kutoa ushahidi juu ya adui mwenzake, uadui wa kumwangamiza, basi ushahidi wake haukubaliki. Wala shahadata walidin liwaladi, wala ushahidi wa mzazi kumpa nafuu mtoto wake haukubaliki. Wala waladin liwalidihi, wala ushahidi wa mtoto kumpa nafuu mzazi wake, hilo halikubaliki. Kwa hiyo ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuwa katika hadithi ambayo ni mashuhuri, hadithi ambayo ni maarufu, ya kuwa la tajuzu shahadatun khainin wala khainatin wala majludin haddan wala dhi ghimrin wala jinnatin wala dhaniyin fi qarabatin. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuwa la tajuzu, haujuzu, haufai, shahadatun, ushahidi, khainin, wa mtu ambaye ni khain, mwenye kuwa na khiana, anawafanyia khiana binadamu wenzake, ni khaini kweli kweli huyu katika muamala yeye na wenzake. Mtu wa namna hii kumfanya kuwa ni shahidi juu ya jambo fulani hafai. Mwanamume wa namna hiyo hafai. Wala khainatin, wala ushahidi wa mwanamke ambaye yeye ni mwenye kuwa na khiana hafai. Wala majludin haddan, wala yule ambaye aliyefanyiwa kupigwa mijeledi katika hadi, huyo hafai. Kapigwa bakora 100 kwa sababu ya uzinifu, au kapigwa mtu huyo amepigwa bakora labda 80 au kapigwa 40, ili mradi yeye kafanyiwa tu hadi, labda ni mlevi au labda hajaoa akafanyiwa hadi, au kaishaoa kazini, Akapigwa mawe, akapigwa mawe, na kama atakuwa tayari keshaoa, maana yake ni kupigwa mawe mpaka afe, huyo atakuwa alhamdulillah hana hadi tena, huyo habari yake itakuwa imekwisha. Lakini yule ambaye atakuwa yeye hajawahi kuoa, basi atapigwa bakora huyo. Wa namna hiyo hawezi kuwa yeye ni shahidi. Wala dhi ghimrin, wala mtu ambaye atakayekuwa na undani, yeye akigombana na mtu basi chuki zake zile haziishi, anakuwa nazo hata kama ni miaka 5, miaka 10, miaka 20. Mtu wa namna hiyo hafai kuwa shahidi. Wala jinnatin, wala mtu ambaye mendo wazimu anachanganyikiwa changanyikiwa, huyu hafai kuwa shahidi. Wala dhaniyin fi qarabatin, wala yule ambaye anadhania mabaya, kuwadhania ndugu wa karibu, basi huyu hafai pia na yeye mtu huyo kuwa ni shahidi katika jambo fulani.